Mimi na Tanzania inaletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo tumefanikiwa kutembea katika mkoa huu wa Arusha, eneo hili la Arusha mjini. Tuko katika shule ya sekondari ya Arusha. Ni shule ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 1962 ikiwa na wanafunzi takriban 200 hadi 300. Na leo hii shule hii inachukua zaidi ya wanafunzi 2000. Ni shule kubwa sana, imepitisha viongozi wengi, nikiwataja wachache akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, tukiwa na katibu wa CCM Abdulrahman Kinana, na tunaye pia Ezekiel Maige, mheshimiwa mbunge ambaye vile vile alikuwa waziri wa maliasili na utalii kwa muda wa zaidi ya mwaka katika nchi yetu ya Tanzania, na viongozi wengi nikiwemo mimi Hoistemu. Lakini kikubwa ni nini hasa kilichotuleta hapa leo ni katika maadhimisho ya kilele cha miaka 50 ya shule hii ya Arusha Sekondari. Sina la kuzungumza, tutawasikia wanayosema mengi.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Jitahidi sana kutuwezesha kupata mafanikio. Hivyo tunawapongeza kwa ujasiri wao. Asanteni sana na Mungu awabariki. Twaipenda shule yetu, twawapenda walimu wetu, twawapenda wageni wetu, tushikamane tuimarishe elimu. Twaipenda shule yetu, twawapenda walimu wetu, twawapenda wageni wetu, tushikamane tuimarishe elimu. Wageni wetu tunawakaribisha, tushikamane tuijenge elimu. Tuna mapungufu mengi yanatukabili, moja wapo ukosefu wa maktaba. Twaipenda shule yetu, twawapenda walimu wetu, twawapenda wageni wetu, tushikamane tuimarishe elimu. Twaipenda shule yetu, twawapenda walimu wetu, twawapenda wageni wetu, tushikamane tuimarishe elimu. Tunatumaini ombi mmelisikia, maktaba shuleni mtatujengea. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Mungu awabariki na tena wazidishie. Twaipenda shule yetu, twawapenda walimu wetu, twawapenda wageni wetu, tushikamane tuimarishe elimu.
Mimi na Tanzania tukiwa bado mkoani Arusha, tazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na shule ya sekondari ya Arusha. Arusha Sekondari ni kati ya shule ya mwanzo kabisa katika mkoa huu. Ni katika miaka 962 ambapo shule hii ilijulikana rasmi kama shule ya sekondari ya Arusha. Shule hii ilianza takriban na wanafunzi 200 mpaka sasa ina wanafunzi zaidi ya 2000. Kati ya viongozi waliosoma shule hii ni aliyekuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Katibu wa CCM Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Daniel Ole Njoolay na wengine wengi.
Tarehe 23 Februari shule hii itatimiza miaka 50 toka kuanzishwa kwake. Kwa miaka yote shule hii haijawahi kuwa na maktaba yake yenyewe. Hali hii inawapa usumbufu mkubwa wanafunzi katika kujitafutia elimu, wengi wao kuishia kubanana katika maktaba ya taifa yenye uwezo mdogo wa kuchukua wanafunzi 100 tu kwa wakati mmoja. Maktaba hii inahudumia shule ya msingi na sekondari zinazozidi 50 ambazo zipo Arusha mjini. Katika kuadhimisha miaka 50 ya shule hii, walimu na wakazi wa Arusha wameamua kuanza harambee rasmi kwa ajili ya kujenga maktaba hiyo inayokadiriwa kuwa ya kisasa zaidi na inayoendana na teknolojia ya sasa. Maktaba inayokadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 200 hadi 250. Ni maktaba yenye ghorofa tatu kwa ajili ya vitabu, eneo la kujisomea na kompyuta. Maktaba hii pia itaruhusu wanafunzi wa shule nyingine kuja kujisomea. Fedha hizo za ujenzi zinategemea kukusanywa kutoka kwa wananchi na wadau wote wapenda maendeleo.
Wetu, wageni wetu, tushikamane tuimarishe elimu.
Tunaweza kupoteza muda mwingi kufanya maandamano, lakini kwa hakika itakiwa watu tuandamane kwenda kuwekeza kwenye elimu. Ukisikia leo tunajenga shule, itakiwa watu wanaandamana kwenda kujenga shule, kwa sababu huko ndio kwenye maarifa. Sio kwenda kuandamana kwenda kwenye majukwaa, baadaye mnatawanyika tu kila mtu. Yaani hata kama tukiandamana kwa miaka 30 haileti ukombozi. Mimi kama kaimu mkurugenzi wa jiji na kama mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na vile vile kama nawakilisha Mheshimiwa mwenyekiti wa hafla hii Mheshimiwa Lowassa ambaye ni waziri mkuu mstaafu, asema hivi, nawapongezeni sana, mmefanya uamuzi wa busara. Kwa hiyo niseme jukumu la kuwekeza, narudia tena, jukumu la kuwekeza katika kuendeleza shule, kwanza nimesema ni serikali kuu, lakini nimesema serikali ina majukumu mengi, inahitaji kusaidiwa. Pili ni la halmashauri. Halmashauri sisi tumejipanga kuongeza nguvu katika sio shule hii Arusha Sekondari pekee, lakini kwenye shule nyingi. Sasa hivi tuna shule karibu 61 tunazijenga, na kwa gharama kubwa, gharama kama bilioni 1 na milioni 500, fedha za ndani, yani makusanyo ya ndani. Ni hela nyingi, lakini kama mnatoka Arusha mtakuwa mashahidi. Kuanzia wiki iliyopita kila nyumba inapitiwa na watumishi wa halmashauri kukusanya kaushuru hata kama shilingi 200 200, tupate hela za kujenga miundombinu ya shule na miradi mingine ya maendeleo. Kazi hii itaendelea, tutaifikia kila nyumba, kila nyumba, kila biashara tutaifikia. Lengo letu tupate hela tuwekeze, na mapendekezo yetu, yani kipaumbele ni kuwekeza hasa kwenye miundombinu ya shule ili watu wasome. Hilo la halmashauri. Lakini jukumu lingine la wazazi. Wazazi kupitia kwenye bodi za shule ambazo wawakilishi wake mmewachagua, mmewapendekeza, pamoja na kamati za wazazi, mna jukumu la kukaa na kufikiria namna gani ya kuendeleza shule zenu. Kazi hii ya kuendesha shule sio ya walimu peke yake au ya serikali. Wazazi lazima wahakikishe kwamba mtoto wako unawekeza. La tatu ni wadau mbalimbali. Na wadau ni kama ninyi alumni, wahitimu wa zamani. Nimesema nyinyi mngekuwa wazungu, mngekuwa mna daftari hapa la alumni katika shule lingejaa kila mwaka, mtu anakuja kuhiji kuangalia shule mnaendeleaje. Kila mwaka kunakuwa daftari maalum au leja, wanakuja kusaini. Na kwa shule kongwe kama hii, bwana mkuu wa shule, sasa hivi mngekuwa na tovuti. Mambo haya tunayofanya sasa hivi tutegemea tayari watu wanasoma kwenye internet, ndio ulimwengu wa kisasa. Kwa hiyo kama huna internet, sasa mimi nakuagiza kama mkurugenzi wa jiji ufufue tovuti. Ukikwama njoo, mimi nitakusupport hela, kwa sababu ni uendeshaji wa kisasa wa shule.
Mimi nimekusaidia kazi moja, na kazi nilifanya nikiwa kama afisa elimu. Walikuja hapa watalii kutembea, wakauliza tukusaidie nini? Nikasema mimi nisaidie miundombinu ya shule. Ah, sawa sawa, okay. Wameniletea, kuna shule moja inaitwa Bara, shule ya msingi, waliletea shilingi milioni 900. Ukienda leo shule hakuna mfano wa shule hapa, utaona mfano. Na walisema wanipe hela zile mkononi, nikasema msinipe mkononi, zitazaliwa siasa hapa. Tafuta mkandarasi, karabati, alafu wewe mimi kabidhi funguo. Na amefanya hiyo shule ya Bara iko pale. Wakaja wengine wanaitwa Hope for Tanzania, shirika moja la Uingereza, wakasema nataka shule, chagulie shule ambazo tutalinki moja kwa moja, tuwasiliane moja kwa moja na shule zetu za British Council, chini ya British Council. Nikasema nina shule moja ya sekondari, shule kongwe sana, inaitwa Arusha Sekondari. Kwa hiyo naomba muichukue hii. Wiki mbili zilizopita anasema tayari shule imeshaingizwa kwenye program ya British Council. Bwana mkuu wa shule, ni kweli au sio kweli?
Kweli mheshimiwa.
Kwa sababu nafahamu shule iko katikati, ni shule kongwe. Nimesema katika hali iliyopo hapa sasa hivi haikubaliki. Yaani majengo ambayo ilisomea Mheshimiwa Maige yapo vile vile. Yale ambayo alisomea Mheshimiwa wangu mstaafu Mheshimiwa Kimani yako vile vile. Na hapa ni katikati ya jiji. Hali hii haikubaliki. Mimi kama mkurugenzi sikubali majengo haya yaendelee kuwepo. Hapa lazima tufanye jitihada za dhati, shule hii tuinue juu, iwe magorofa hapa, watoto wengi waweze kupata nafasi ya kusoma hapa. Sasa hivi mji umepanuka. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumeanza na wadau ambao ni wahitimu wa zamani hapa leo, mimi naomba tupeane majukumu. Jukumu la kwanza, kila mmoja wetu aliyefika, tukisema atalete orodha watu 100 anaowafahamu kwenye mkutano ujao. Watu 100 unafungua daftari, kila mtu anafanya. Mheshimiwa Maige akitaka watu 500 anaowafahamu waliopitia hapa Arusha Sekondari na marafiki wengine. Msizunguke tu nyie wenyewe. Wakati fulani mlikuwa na marafiki hata unasoma hapa, shule nyingine kuna rafiki yako yupo kule. Sasa wale waingize, bwana naomba niunge mkono. Mimi nimekuja hapa leo, sikusoma mimi Arusha Sekondari. Mimi nilisoma Tabora Sekondari. Shule ilikuwa wakati shule ya jeshi. Mimi miaka minne yote nimepiga jeshi. Hapa kazi tunaweza tukakesha. Kwa kazi tunaweza tukakesha. Kwa hiyo naomba yani tupeane malengo. Nimeambiwa mwenyekiti umesema baada ya wiki mtabaki kidogo. Peaneni malengo kwamba kwa nyie ambao mmehudhuria leo kila mmoja akaleta na idadi kadhaa ya wahitimu wanaofahamu na tuhakikishe tunawasiliana nao. Lakini swala la tovuti, mimi naomba tovuti utanipa siku wiki ijayo unipe taarifa umefungua, umekwama wapi hela, I want to support you.
Sawa, asante.
Swala la kufungua website ya shule ni muhimu sana.
Mimi na Tanzania inaletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
Nataka nirushe hii microphone iende kwa waheshimiwa wajitambulishe kwa mara ya pili na kusema chochote, lakini sitaki itoke iende kwa wajumbe kabla ya meza kuu. Nataka nianze na meza kuu.
Kwa jina naitwa Moses Allan Adam. Mimi niahidi mifuko 20 ya simenti.
Mimi kwa jina ni Mwalimu Mindolo, ni mwakilishi wa mkaguzi mkuu wa shule kanda kaskazini magharibi. Kama kanda tunatoa shilingi 200,000 kwa njia ya hundi na kabidhi kwako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya elimu katika mkoa wao wanatoa ahadi ya shilingi 200,000 tawasilishwa. Asante sana.
Kwa mifuko 20 ya simenti, binti wangu alisoma hapa ambaye nijulishe kwa waliomaliza kurudi hapa, yeye pia alijitolea kutengeneza domestic class pale, ameimodernize yeye mwenyewe, na leo amejitolea 500,000.
Basi na mimi nichangie mifuko 20 ya simenti.
Ndugu mgeni rasmi, waheshimiwa sana waalikwa kwenye shughuli yetu, naomba kwa sababu sitapata muda mwingine wote wa kuzungumza, mniruhusu niseme maneno mawili Kabla ya kumalizia kwa hili jambo ambalo liko mezani, la kwanza naomba niwapongeze sana viongozi na wanafunzi walioko kwenye shule yetu, shule ambayo sasa inatimiza miaka 50, na mimi nikiwa nimetoka hapa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Niliacha shule miaka hiyo, nimeikuta shule ipo, nawapongeza sana. Nimepata fursa ya kuzunguka kwenye mandhari ya shule, nimeiona shule ilivyo. Kuna mambo mengi mazuri ambayo yamejitokeza baada ya mimi kuondoka na wenzangu tuliondoka wakati huo.
Lakini vile vile shule inahitaji kwa kweli kufanyiwa ukarabati, na mwanzo ndio huu ambao tumeanza nao. Mimi sina namna yoyote ya kuishukuru shule hii zaidi ya kuwa kila wakati ninapopaswa kuwajibika kwa namna yoyote ile inayopaswa, basi nitafanya hivyo. Katika historia, kama alivyosema mgeni rasmi, siwezi nikaepuka kutaja jina Arusha Sekondari. Nimekuja hapa, Mwalimu Rutazani shahidi, Kiswahili nilikuwa napata tabu sana kuzungumza, kwa sababu nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wachache sana tuliotoka nje ya mkoa wa Arusha. Na kwa bahati mbaya sana kule kwetu hadi wakati huo hata walimu ilikuwa inafika mahala wanashindwa kueleza baadhi ya mambo, inabidi watufundishe kwa Kisukuma. Tulitafuta tafsiri sahihi ya baadhi ya maneno, hesabu tukawa tunafundishwa Kisukuma, na ilipofika mahala kwamba sasa nimefaulu na kwenda kuanza kujifunza Kiingereza na Kiswahili fasaha na ninakwenda Arusha, nilichanganyikiwa sana. Lakini shule hii ilifanya kazi kubwa kunifanyia mabadiliko makubwa sana ya kisaikolojia na ya kimaisha, na huo ndio ukawa mwanzo wa kuungana na wenzangu wengi sana waliofanikiwa kupitia mikono ya walimu na walezi wa shule hii. Nawashukuru sana. Shule hii yetu ina historia. Umesema kwamba imebahatika kupata viongozi, na ni kweli. Nafikiri katika historia ya nchi sasa naona imebakisha kupata rais tu, maana kama waziri mkuu ulishapata, labda na makamu wa rais. Otherwise kwa kweli ni shule yenye historia kubwa sana. Naomba tujipongeze wote ambao tunatambulika kwa jambo hili. Nimemsikiliza mgeni rasmi ametupa majukumu. Moja, kuwatafuta wanafunzi na watumishi waliowahi kuwa hapa miaka 50 iliyopita. Na tumeambiwa kila mmoja atafute walau watu 100. Naomba nikuhakikishie mgeni rasmi na viongozi wa shule na wana shule, wanafamilia ya shule tulioko hapa kwamba kazi hiyo mimi nitaifanya, nitawatafuta na wengi nitawafahamu na wengi najua kontakti zao, kwa hiyo nitawashirikisha kwenye jambo hili muhimu sana. Lakini la pili, tuna swala la kuchangia shule. Kwa bahati mbaya sana sijafanya mawasiliano na baadhi ya taasisi ambazo mimi ni mdau, kwa hiyo nitatoa tu ahadi kama binafsi, lakini niseme tu kwamba na mimi nimeanza kuingia kwenye ujasiriamali. Tuna kampuni yetu inaitwa Memo Enterprises, tunafanya shughuli za ujenzi, lakini vile vile tuna kampuni yetu inafanya shughuli za ukaguzi wa mahesabu. Mimi ni qualified na certified accountant, inaitwa MGK Associates. Kwa hivyo tutaomba siku moja tuje tukague hesabu za shule hii. Lakini vile vile kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la wananchi wa Msalala kule ambako nimepata dhamana ya kuwawakilisha, tuna mfuko unaitwa Msalala Development Trust Fund ambao haulengi tu kusaidia wananchi wa Msalala kama jina lilivyo, lakini tunaanzia Msalala tunafika pia kwenye maeneo mengine. Kwa hivyo, kwa kuwa bado muda upo hadi tarehe 28 tutakapofikia kilele, niahidi kwamba nitaleta ahadi zingine kutoka kwenye maeneo mengine. Of course wako pia wadau, marafiki zangu wengi tu. Na kwa sasa nitaomba tu nitoe ahadi ya kwangu mimi mwenyewe kabla ya kuwashirikisha hao, ahadi ya shilingi milioni 1.
Kwenye kata hii ya Kati, naomba kuchangia mifuko miwili ya simenti.
Ninaahidi nitatoa mifuko 5 ya simenti, na pia kipindi tunachoendelea bado ni muda mrefu, nitajitahidi na mimi kukusanya wengine, na mimi mwenyewe nitaendelea kuongeza zaidi.
Mimi kama Waistemu nachangia milioni 1.
Wote wa bodi, Mheshimiwa mbunge wetu na waheshimiwa waalikwa wote, tumefanya harambee hapa ya haraka sisi tuliopo hapa, na katika harambee hii pesa taslimu shilingi 1,260,000 na ahadi ni 32,057,000. Kwa hiyo jumla tumepata fedha shilingi 33,317,000. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kufanikisha zoezi hili. Lakini nitoe wito kwamba zoezi hili kama ninavyoelewa ni endelevu mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia kilele cha sherehe zetu tarehe 28, 23 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo niombe, narudia tena kuwaomba kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Wale wote ambao wametuahidi kwamba watatupa msaada kuwafikia watu wengine, naomba ahadi hiyo iwe ya kiungwana. Na wale wote ambao wameahidi mchango huu kwamba nitatoa kitu fulani, nitatoa shilingi hivi, iwe ahadi ya kiungwana. Mimi ningeshauri kwamba mwalimu mkuu au mkuu wa shule ungeanzisha kamati ndogo kufuatilia hizi ahadi ili tuweze sisi kuacha mambo yale ya Kiswahili, kufanya mambo ya kweli kujenga nchi yetu. Sisi wote tunawajibika kujenga nchi hii na nadhani tunaweza tukafanya hivyo. Kwa maneno haya machache, mimi nashukuruni sana na asanteni sana kwa ushirikiano. Asante sana.
Pia kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimepata fursa ya kufanya mahojiano na wadau mbalimbali kuhusiana na mkakati kabambe katika kuleta maendeleo ya elimu mtambuka katika mkoa wa Arusha.
Twaipenda shule yetu, twawapenda walimu wetu, twawapenda wageni wetu. Tushikamane
Ninaye mmoja wa wadau, mmoja wa wanafunzi waliomaliza katika shule hii na mmoja wa mratibu wa katika kufikia kilele hiki ambacho kinatakiwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa pili 2013 katika mji huu wa Arusha, na kilele hiki sherehe hii itafanyikia katika uwanja huu wa Arusha Sekondari. Ujitambulishe, unaitwa nani na ulimaliza shule hii mwaka gani?
Kwa jina ninaitwa Moses Alan Adam. Nilimaliza shule hii mwaka 1993 na kwa sasa hivi ni mjumbe wa bodi ya Arusha Sekondari na mratibu wa maadhimisho ya miaka 50 ya Arusha Sekondari.
Haya maadhimisho ya miaka 50 yana ujumbe gani kwa Watanzania na kwa watu wanaotizama kipindi hiki kwa sasa?
Ujumbe tulionao na kama tunavyosema kwa kauli mbiu yetu ni kwamba uwe sehemu ya historia yetu. Historia yetu inahusiana na maendeleo ya jamii yetu, na elimu ni kiini kikubwa cha maendeleo ya jamii yetu. Kwa hiyo wale waliopitia Arusha Sekondari na wapenda maendeleo ndani ya jiji la Arusha na nje ya Arusha na mipaka ya Tanzania na mbali ya mipaka ya Tanzania, tunapenda kuwakumbuka kwamba haya maadhimisho yatakuwa ni ya kihistoria na wao wanakuwa sehemu ya historia kwa kushiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha Arusha Sekondari inasonga mbele.
Mpango mzima tumeambiwa kwamba mna mpango wa kujenga maktaba kwa ajili ya wanafunzi. Kwa nini mmeamua kujenga maktaba ndani ya shule hii badala ya kuendeleza maktaba kubwa iliyoko nje ya shule hii ambayo ni Regional Library?
Katika ulimwengu wa wasomi, maktaba ni chombo muhimu sana katika jamii ya wasomi, kwa sababu ndicho kinachosheheni hazina inayotakiwa ya maarifa. Na katika ulimwengu huu kujiendeleza, fursa za kujiendeleza kibinafsi mtu mmoja kwa mmoja ni muhimu sana, kwa sababu mmoja wa wanafalsafa anasema the largest room in the world is the room for self improvement. Nafasi kubwa katika dunia ni ile nafasi ya kujiendeleza mtu binafsi. Kwa hiyo Tunatarajia wanafunzi watajenga utamaduni wa kujisomea na hivyo kujiendeleza bila mipaka katika taaluma mbalimbali na wanazozichukua na masomo mbalimbali wanayochukua. Hii ndio linalotusukuma kabisa kuhakikisha tunajenga maktaba. Maktaba mkoa ambayo iko hapa Arusha kwa sasa hivi haikidhi mahitaji ya jamii yote ya Arusha. Na mbali zaidi ni kwamba wanafunzi wa Arusha Sekondari kwa miaka 50 hii shule haijawa na maktaba maalum, na imetoa viongozi wengi ambao kwa kweli ni lulu katika taifa hili. Kwa hiyo tunataka kuendana na karne ya 21 ya karne ya kidijitali, kuhakikisha kizazi cha kidijitali kinaendelea katika teknolojia inayotakiwa.
Ni kiasi gani kinachohitajika katika kuhakikisha hosteli inajengwa na inamalizika? Mna makadirio ya shilingi ngapi?
Makadirio yetu ya awali ni kuweka foundation kwanza. Yaani kwa maana kwamba tunataka kuwa na chanzo cha chumba, floor ya kwanza, sakafu ya kwanza ambayo itagharimu si chini ya milioni 200. Na baadaye tutaendelea kadri hivyo vya kupandisha mpaka kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kukidhi mahitaji nani jengo tunalolitaka. Jengo tunalolitaka ni la ghorofa 3 ili kuweza kuhakikisha shule yenye idadi ya wanafunzi kama 2000. Hapa ni tunazungumzia shule kama 3 katika shule moja. Kwa hiyo ni library kubwa kabisa kutokea hapa Arusha kuhakikisha inakidhi mahitaji ya watu wa Arusha, hususani jamii ya wana Arusha Sekondari.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi kwa siku hii ya leo. Usikose kutazama mfululizo wa vipindi vinavyoendelea kutoka mkoani Arusha. Ni mimi msimulizi wako Adnat Shafi, Channel 10.
Mimi na Tanzania imeletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.